Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Mtazamaji wa RTV Tanzania na Coco TV. Tuko hapa Mabibo na kama ambavyo unaniona niko na vijana sambamba na wazee. Kilichotuleta hapa ni kuzungumza kuhusiana na soka la Tanzania, hatima ya ligi yetu kuu ambayo kwa msimu huu imekuwa na heka heka za kutosha sana, heka heka ambazo zina mambo mengi mno. Baada ya mchezo wa tarehe 8 mwezi Machi mwaka 2025 kuahirishwa. Hapa nazungumzia mchezo wa dabi, yani watani wa jadi Simba na Yanga. Lakini mchezo huo ulipangiwa tarehe mpya, tarehe 15 mwezi Juni. Umezua taswira kubwa sana baada ya kuibuka kwa slogani mpya ya wananchi inaitwa hatuchezi. Safari ikawa haikuishia hapa, wakaamua kuongeza hatuchezi ng'o. Niko na mashabiki wa Simba lakini niko na mashabiki wa Yanga. Hapa Usimba na Uyanga kuna muda tutauweka pembeni, lakini sasa tuanze nao ili tuwajue kabisa, tuwabaini. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Wewe unakufahamu vipi?
Mimi naitwa Kaseja, jina maarufu Mabibo hii.
Shabiki wa nini?
Wa Simba Sports Club.
Wewe shabiki wa mnyama.
Mnyama kulialia.
Ubaya?
Ubwela, ubwela.
Ubaya? Sawa sawa. Bwana, kwema babangu.
Kwema kabisa.
Wewe unakufahamu vipi hapa?
Mimi ni mnyama tu. Jina langu mie hapa ukinitafuta ni mnyama walialia, waliofanikiwa kupata mambo ya michezo kwa hapa Tanzania, si ndio baba lao.
Bwana, huyu naye shabiki wa Simba. Baba, shikamoo.
Marahaba.
Kwema?
Kwema.
Wewe unakutambua vipi?
Mimi ni Yanga damu.
Yanga damu. Hatuchezi ng'o.
Yaani hatuchezi bila majibu ya tarehe 8.
Kwa hiyo watu wakifika hapa wewe wanakupataje?
Wananipata tu hapa, mimi nipo hapa kijiweni.
Sawa sawa. Bwana baba, kwema?
Kwema, habari za leo?
Kahawa inashuka?
Sana, bure.
Iko safi?
Alhamdulillah, shukuru Mungu.
Bwana, wewe unakufahamu vipi?
Mimi yuko na Mwampashi, mimi ni mwana Msimbazi au Msimbazi ile napatikana Mabibo relini.
Okay, wewe ni mnyama na wewe.
Mnyama vibaya mno.
Bwana, wewe kwako kwema?
Kwema.
Shwari?
Shwari kabisa.
Bwana, wewe unakufahamu vipi?
Mimi Jackson, wewe nitachuga.
Sugar boy. Charia ara. Oa, ni aje? Ni kwele?
Amani.
Sawa. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Kwa maana hiyo hapa tuko na mashabiki wa Simba karibia wanne. Mzee, unawamudu hawa?
Hakuna tatizo. So wameingia mitini?
Okay.
Hao ndio waliingia mitini.
Sawa, sasa najua utajiuliza mbona mashabiki wa Simba wako wengi na mashabiki wa Yanga yuko mmoja. Hapa Usimba na Uyanga ndio unaanza, lakini baadaye tutakuja kukaa kwa pamoja kuzungumzia mpira wa Tanzania kiujumla ili kujua ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukausaidia au tukaokoa, kwa sababu ligi hii msimu huu ina makeke kibao kibao. Kwanza nianze, ndugu yangu sogea hapa, nianze kuongea na mzee wangu hapa.
Naongea kwanza na huyu.
Mimi bwana nataka nianze na wewe. Bwana mzee wangu, mpaka hivi sasa Yanga inaonekana mnaibua madudu mengi sana yaliyoko yamejificha. Ni kweli?
Ni kweli, si kwamba tunaibia madudu mengi. Sisi tunachohitaji ni kujua mechi yetu ya tarehe 8 ni kitu gani kilichosababisha mpaka ile mechi ikaahirishwa. Tuliambiwa baada ya ile mechi kuahirishwa watatoa majibu baada ya masaa 72. Na shangaa masaa 72 imekuwa mwaka sasa bila kuwa na majibu. Leo hii inapangwa tarehe ya ile mechi ichezwe. Majibu yako wapi? Ilitakiwa kwanza watoe majibu toka hapo ichezwe ndio pange mechi. Utapangaje mechi na wakati majibu hujatoa ya tarehe 8? Kama ni kitu gani kilichochangia tarehe 8 mechi iahirishwe?
Kwa hiyo wakitoa ripoti ya uchunguzi, nyinyi mko lazi kwenda uwanjani.
Luksa kama watatoa majibu ya tarehe 8 kama kwa nini na nani alisababisha ili mechi iahirishwe? Haina kwa sababu gani? Nataka nikuweke wazi. Sheria zinasema kwamba mechi ndani ya masaa 72 ndani haiwezi kuahirishwa, vinginevyo itokee ajali. Sasa siku ile hakuna ajali yetu iliyotokea. Je, ni kitu gani kilichosababisha bado masaa machache tu mechi iahirishwe? Walitumia kifungu gani cha kuahirisha ile mechi?
Kwanza Wewe unataka kujua kwanza kifungu gani kilitumika kuahirisha?
Kilichotumika tarehe 8 kuahirisha ile mechi.
Bwana, tarehe 8 mlitumia kifungu gani kuahirisha mechi? Kwa sababu nyinyi ndio wa kwanza kabisa kusema kwamba hamtacheza. Yaani hatuchezi ilianza kwenu kabla ya kwenda kwa Yanga. Ni kifungu gani ambacho mlikitumia?
Unasikia?
Sawa, nakufikia.
Unasikia? Kanuni gani tulitumia? Bodi ya ligi wenyewe ndio mwenye mamlaka ya mpira, sawa. Wanaweza kuahirisha. Kuna kanuni ambayo inasema wanaweza kuahirisha muda wote, sawa. Kwa mfano wanaweza kuahirisha leo, akasema bana, mechi ya leo Jumaa ngapi, labda tufanye Jumatano. Mechi tunasogeza mpaka tarehe ngapi? Sawa. Sio lazima mmoja kaahirisha kwa sababu gani? Wenyewe ndio wanajua, kwa sababu wenyewe ndio wako ndani ya mamlaka ya mchezo, sawa. Simba sio kama labda yeye ndiye aliahirisha mechi, sawa. Simba walifuata kanuni na sheria ya bodi ya ligi, sawa. Simba wanasikiliza mamlaka ya bodi ya ligi. Bodi ya ligi wameahirisha mechi, sawa. Kwa hiyo Simba asingeweza kupeleka uwanjani timu, sawa, kwa sababu bodi ya ligi washasema mechi haipo. Simba anaweza kufanya nini? Sawa. Ndio maana mechi kapangwa.
Yaani nyinyi ndio wa kwanza kusema kwamba hamchezi. Bodi ya ligi wakaja kutoa taarifa kwamba mechi haipo.
Haipo.
Swali la mzee wangu ambalo limekuja kwamba ni kifungu gani ambacho kilitumika kuahirisha mchezo wa tarehe 8? Yaani ile tarehe 7 jioni mlivyotoa tamko kwamba hamchezi, kwa nini tarehe 8 mechi ikaahirishwa? Kifungu gani? Sasa ngoja ni hapa tulipata taarifa hapa.
Sisi hatukusema hatuchezi, tulisema hatuhusiki na mchezo. Hatukusema hatuchezi,
Kwa maana hiyo kwamba hatuchezi nyie tambui.
hatuitambui. Tulisema hatuhusiki na mchezo tajwa, hatukusema hatuchezi. Hiyo kauli haipo kwenye barua ya Simba, na barua tumeandika moja tu, tarehe 7 usiku wa saa 7. Hatukuandika barua 10 kama wenzetu. Hicho cha kwanza. Hapa nataka nimuelekeze mzee jambo moja, kufanya mazoezi ya mwisho, si ndio? Hao wakatuzuia. Tumekaa almost masaa hayo mawili kwenye gari bila kushuka, bila kutembea. Brother, ushawahi kupanda gari? Da, hapa kuna foleni. Ashumu unatoka Mabibo unaenda Kariakoo, si ndivyo? Kuna foleni labda kutoka hapa mpaka Kigogo pale round about. Umekaa nusu saa tu kwenye daladala hivi, nusu saa kwenye daladala, uchoki?
Lazima uchoke. Uchoke.
Lazima uchoke. Hata Simba Ashumu watu wamekaa kwenye basi, wachezaji wamekaa wachezaji zaidi ya masaa mawili, miili yao itakuwaje?
Lazima itakuwa na uchovu.
Itakuwa na hatuna mahali pa kwenda kufanyia hata warm up kidogo wa recovery, warudi kwenye hali yao ya kawaida.
Na uchovu. Okay.
Sisi tulipeleka taarifa kwa bodi ya ligi kwamba wachezaji wetu sisi wamekaa kwenye gari zaidi ya masaa mawili, wamepata uchovu.
Sawa, sawa. Mimi nimekusikia vizuri kabisa. Lakini swali la msingi ambalo ameliuliza mzee wangu hapa, naamini bado mzee umelizika na majibu ya vijana au bado?
Sijaridhika nao. Mimi sijaridhika kwa sababu hivi. Mimi sijaridhika sababu nimemuuliza swali.
Ngoja tumsikie.
Walitumia kifungu gani cha kuto kupeleka mechi, cha kuahirisha mechi ya tarehe 8?
Swali ni jepesi. Mlitumia kifungu gani nyinyi pamoja na bodi ya ligi? Kwa sababu nyinyi kukataa mchezo una maana sheria zilikuwepo zinawalinda. Yaani kwamba mliamini kwamba kwenye taratibu na katiba kila kitu kuna vitu vilikuwa vinawalinda. Kwa hiyo anachotaka kujua ni kitu gani ambacho mlikitumia.
Sisi na bodi ya ligi hatukuhusika kuahirisha mchezo. Walioahirisha mchezo ni bodi ya ligi. Kuna sheria na kanuni za ligi kuu, si ndivyo? Bodi ya ligi ndiye mlezi wetu sisi, ndiye baba yetu sisi wa soka hapa Tanzania. Yeye ndiye anaendesha mpira wetu. Sheria zimetungwa na vilabu na wao ndio wameainisha. Bodi ya ligi ana sheria inayomruhusu kuahirisha mchezo muda wowote, saa yoyote, akiona mazingira sio mazuri kimchezo, si ndivyo? Kuna mechi kama sikosei, msimu jana ilikuwa ya Kagera tu, Kagera sio na nane, kulikuwa hakuna ambulance. Bodi ya ligi akaahirisha nini mchezo. Tuende duniani kidogo. Msimu huu, mwaka huu, Barcelona wakati wa mchezo nusu saa kabla ya kwenda kwenye mchezo alifariki kocha na nili daktari alifariki. Bodi ya ligi waliahirisha nini mchezo, na watu wakafanyaje? Wakakubali.
Sisi hiyo tarehe 7 kuelekea tarehe 8 siku ya mchezo tumefanyiwa vurugu. Tumekaa kwenye basi zaidi ya masaa 2, tuna uchovu, hatujafanya mazoezi. Usalama kwa wachezaji haukuwepo. Tunaendelea kufanya mazoezi. Na bodi ya ligi walitoa taarifa yao kwamba kuna rushwa na tatizo la kiusalama.
Sawa.
Hasa uchunguzi wa yale mambo sio kazi ya siku mbili brother.
Sawa. Bwana, moja ya sababu ambayo imeelezwa siku ya juzi ambapo msemaji wa klabu ya Yanga ambao ni msemaji wenu amezungumza kwenye press yake kwamba kwenye ripoti ya uchunguzi kuna kauli ya kwamba kuna kiongozi alipiga simu geti lisifunguliwe siku ya tarehe 7, si ndio? Sasa swali langu linakuja, karibu kwanza, nataka nimuulize hapa, nitakuja kwako
Hapo hapo ngoja. Mimi nataka hapa nisubiri kidogo. Huyu msemaji wa Yanga alipokea taarifa kutoka kwa nani?
kutoka kwa bodi ya ligi kwenye kikao kilichofanyika.
Kwa bodi ya ligi. Sasa tunataka hiyo bodi ya ligi aiambie jamii, aitangazie kwamba siku ya tarehe 8 ilipigwa simu ya kuahirisha mechi. Amtaji huyu mtu aliyepiga hiyo simu, ili jamii ijue kwamba aliyepiga simu ni kiongozi fulani wa hiyo mechi isichezwe.
Sasa unajua alichozungumza kiongozi wa bodi ya ligi sio kwamba uchunguzi wa tukio hili ni upo kwenye mamlaka husika, na kama ambavyo tunafahamu kwamba uchunguzi kuna namna unahitaji muda kidogo. Sasa swali langu lilikuwa, je, huoni kama kuna madhara kidogo ya endapo serikali au viongozi wa serikali wakawa wanaendelea kupiga simu wakawa wanapiga simu kwenye masuala ya kisoka?
Mheshimiwa, hivyo kuna maana gani ya kuweka masaa 72 majibu yao ishatoka kwa kipindi cha 72? Kulikuwa kuna maana gani?
Zinatofautiana aina ya kesi.
Ya nini? Kwani kulikuwa na kuna mtu alikufa siku ile? Kwa sababu ni hivi, nataka nikuambie kitu kimoja. Ili mechi iahirishwe, kama kuna tukio la kifo, ajali, siku ile kulikuwa kuna ajali iliyosababisha mechi iahirishwe, kulikuwa kuna kifo. Kipi kilichochangia mpaka ile mechi iahirishwe?
Sasa kwenye
Na alafu kama utakumbuka, waziri aliwaita pande zote tatu, bodi ya ligi aliwaita Simba na Yanga kuwaweka pamoja kupata suluhu, lakini baadaye akasema serikali haingilii nini leo inakuwaje mtu wa serikalini anapiga simu kuzuia mchezo na wakati wao hawahusiki? Huyu bodi ya ligi alipokea vipi hiyo taarifa?
bwana, unamsikia mzee?
Nimemsikia alichosema.
Unamsikia?
Nimemsikia akaa kuna mtu alipiga.
Taratibu, taratibu. Unamsikia?
Nimemsikiza hoja zake.
Ana hoja kwanza.
Ikasema kwanza
Kwanza tukubaliana ana hoja. Wewe kwa maono yako ana.
kwa upande mwingine hana hoja.
Twende mjibu sasa mzee.
Yeye kasema kuna mtu alipiga simu, sawa, mtu wa serikali. Sasa kama huyo Ally Kamwe aliambiwa msemaji Yanga kama kuna mtu kapiga simu na aliambiwa kwenye kikao. Kwa nini Ally Kamwe aliyekuja kusema juzi? Kwa nini asiseme hadharani bwana kuna mtu fulani alipiga simu? Yesu aliambiwa kwenye kikao. Kwa nini asiwaambie wana Yanga bwana fulani alipiga simu? Kumbe yeye anajua, kwa sababu bodi ya ligi haijatuambia sisi wazi kama kuna mtu alipiga simu. Ye hajasema, aliyosema msemaji Yanga nani huyo Ally Kamwe.
Bodi ya ligi hajasema.
Kwa nini asitoke hadharani kaambia wana Yanga au umma kwa ujumla sawa? Kwamba bwana mtu fulani aliyopiga simu mimi nimeambiwa kwenye kikao, ama alikuwa anajua. Kwa nini akae kimya? Sasa mambo mengi haya anaendelea kutudanganya tena hela. Mpaka mafitua tu anasema anadai hela, kumbe wenyewe ndio anadaiwa. Mambo mengi haya watu wa Yanga wanatudanganya.
Huko tutakuja, huko tutakuja, huko kwenye madeni tutakuja.
Sawa. Mchanaelewa? Kwa hiyo Ally Kamwe kama yeye anajua, kitendo cha kuambia tu watu bwana, huyu bwana mimi nimeenda kwenye kikao, nimeambia mtu fulani alipigwa simu kama wewe sema. Kwa nini afiche? Sababu TFF angekuwa amesema hivyo bodi ya ligi tungejua, lakini yeye ndo alikuwa sema mimi nimeenda kwenye kikao nimeambia kuna mtu alipigwa simu. Kwa nini hata waandishi wa habari anashindwa kumhoji Ally Kamwe? Wewe bwana unajua kuna mtu alipiga simu, kwa nini usiseme? Sasa mpaka sasa hivi watu wamekaa kimya. Kwa nini usimuite?
Yeye amewataka bodi ya ligi waweke wazi wao, sio yeye tena.
Sasa kama angetaka wale waweke wazi, basi asingesema swala hilo kama kuna mtu alipiga simu, kama alitaka hayo ya ndani, angenyamaza, angekaa kimya mpaka bodi ya ligi wenyewe waseme. Sasa kama alikuja kusema hilo, kama yeye anajua aliyoambiwa mtu fulani, kwa nini asiseme tu? Ilikuwa kitu cha kusema tu bana fulani niliambia alipiga simu, alishaambiwa fulani na jina namjua. Na yeye kwenye kikao alikuwepo.
Hasa ina ugumu gani yeye wakati mpaka alitoka hadharani kuzungumzia hilo? Ina ugumu gani kutaja mtu bana, mtu fulani nishaambia huko. Wewe kesi rahisi.
Sawa. Sawa, hapa wa mashabiki wa Simba mnaungana na Yanga kwamba kuna umuhimu wa ripoti ya uchunguzi kuwekwa hadharani,
Umuhimu upo kwa kutoa ripoti hadharani, umuhimu upo kwa bodi ya ligi, lakini kuna vingine havitoki kutokana na sababu, havitoki kutokana na sababu. Wao wenyewe Yanga wanakuambia kuna mtu aliyepiga simu, wameambiwa na jina wametajiwa. Ally Kamwe ni mropo, umenielewa brother? Angekuwa ni mtu wa Simba angemtaja jina huyo mkubwa aliyepiga simu, angekuwa ni mtu wa Simba angemtaja jina, kwa kuwa ni mtu wao na wanamuheshimu na ndiye mwenye akili kubwa na ndiye mwenye akili, hawawezi kufanyaje kumtaja kuanzia kwao Yanga. Hata na bodi ya ligi wao washachunguza, wamempata aliyepiga simu, wamewaita kwenye kikao, wakawaeleza bana, kuna moja kuna mbili, nyie mliwazuia hawa kupitia simu ya huyu, wakatajiwa jina, ni mtu wao na ndiye mwenye akili pale Yanga.
Kwamba kuna mtu wao ambaye alipiga simu na ndio mwenye akili Yanga.
Ndio kwao wao kumtaja hawawezi.
Bwana, ngoja nije kwako. Najua ulikuwa utamani, ila kwenye hili naomba utusaidie. Umemsikia kwamba yeye anadai kwamba bodi ya ligi hawakutaka kumtaja wala kutoa hiyo siri kwa sababu taarifa ya sisi ambao tulienda pale kwenye press ambayo tunasema ni kikao cha waandishi wa habari na msemaji na pamoja na bodi ya ligi, wao walizungumza kwamba kuna vitu vingi, na moja ya swali tuliouliza ripoti ya uchunguzi, wakasema walipewa majibu Yanga na Yanga wameridhika. Yanga mkaja hadharani kupitia msemaji wenu akasema bwana, hakuna ripoti itoke, hatukuridhika. Na moja ya sababu ni kunasemekana kuna kiongozi alipiga simu. Sasa anahoji kwamba ameanza huyu kwamba ikiwa Ally Kamwe anamjua, kwa nini asitaje siku ya jana? Lakini pia huyu anakuja anasema mtu aliyepiga simu ni wa kwenu, unakubaliana nao?
Kusema ule ukweli, kwanza akisema kwamba ndo mwenye akili hapa nakosea. Hamna mtu ambaye hana akili hapa, wote tuna akili, tunajitambua. Sawa, kuzidiana ndiyo sikatai, lakini kauli ya kwake yeye kwanza kusema kwamba ndo mwenye akili, ina maana sisi wengine wote akili hamna. Achana na Manara, hatuko kwenye habari za Manara hapa.
Namsikiliza
Kwanza mimi ninachotaka akili kwanza, hiyo kauli ya kwake kwanza itengue.
bwana.
Kusema atengue kwanza kauli yake.
Bwana anasema utengue kauli kwamba mwenye akili ni mmoja Yanga.
Yaani wangetaka mimi nitengue kauli hapa, ningetengua kama alivyomchukua Manara, na Manara alivyokuwa Simba aliwaambia watu wenye akili pale Yanga ni wawili, na hao sitawataja sababu mtamjua mmoja wao kwa aliyepiga simu. Alisema wenye akili ni hao wawili, lakini Manara ameenda Yanga hawakumtengua ile kauli.
Bwana anasema kwa sababu aliyesema kauli ni sasa hivi ni wa kwenu, hawezi akatengua kwa sababu yeye hakutengua. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea.
Sasa yeye ni Manara?
Bwana wewe ni Manara.
Maana nakubali kama yeye ni Manara.
Sijasema mimi ni Manara, nimesema aliyesema, nimenukuu.
Mwambie kama wewe ni Manara, unukui kitu gani? Aliongea ni Manara, wewe ni Manara?
Sasa wao mashabiki wa Yanga wanasema kwamba nimewaita wajinga, roho inawauma. Sasa yule Manara aliita wanachama wote na viongozi wote wa Yanga hawana akili, wenye akili ni hao wawili, kuanzia injinia Arafati, akili hawana wote wale. Injinia Arafati, kuna ule Mzambia ule CEO wao, wote hawana akili, wenye akili ni wawili tu, wenye akili ni wawili. Lakini wamemtoa Manara simu, amempeleka Yanga, hawakumwambia tengue ile wala tuombe radhi. Sasa how come mimi nije nianze kuomba radhi ili hali wao wana mtu ambaye aliwatukana na wanaye na hakuomba radhi?
Bwana
Ndio jambo haliwezekani shehe.
sasa tusitengeneze mjadala kwenye hili kwa sababu kila mmoja atavutia kwake. Turudi kwenye hoja ya msingi kuhusiana na swali lao ambao wao wameuliza kuhusiana na aliyepiga simu na utoaji wa taarifa.
Tuendelee pale ambapo ulipoikuwa umeishia.
Kusema ule ukweli, mimi huyo mtu aliyepiga simu kama anavyodai kwamba ni kiongozi wa Yanga, mimi kwa kweli hizo fununu sina.
Hakusema kiongozi wa Yanga, alisema ni kiongozi wa serikali.
Wa serikali
Hiyo mimi nanukuu kauli ya msemaji wenu
aliyepiga simu kwamba
kwamba geti lisifunguliwe.
Hello, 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 hello.
kwa kweli mimi hiyo taarifa sina.
One, two, one, two.
Sawa sawa sawa, haina shida. Kwa kuwa hauna hiyo taarifa, labda mimi nikujuze kidogo. Siku ya jana? Yes, jana. Msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe baada ya kutoka kwenye kikao, sawa, alikuja hadharani. No, ilikuwa ni siku ya juzi. Alitoka hadharani, yes. Akazungumza na sisi kuhusiana na namna ambavyo kikao kimeendaje baada ya bodi ya ligi kutoa tamko lao. Bodi ya ligi walitueleza vitu vyao ambavyo wametaka mpaka tukapata matakwa manne. Kwenye matakwa manne ambao wanayataka Yanga, viongozi wajiuzuru, baadhi ya viongozi na kamati ya utendaji fanyaje ijiuzuru. Akasema kingine wanachohitaji ni ripoti ya uchunguzi wa mechi ya tarehe ngapi? Tarehe 8. Akasema kwa kuwa hawataki kusema, waambieni wawaambie kwamba ripoti ipoje, kwa sababu wanayo. Na ndo akazungumza kauli kwamba moja ya kitu ambacho alikipata au waliambiwa ni kwamba kuna kiongozi wa serikali alipiga simu geti lisifunguliwe kwenye mchezo husika, lakini hakutaja jina. Ndio msingi wa haya ambao walikuwa wanayazungumza hawa, kwamba huyu anadai kwamba alikosea, Ally Kamwe alikosea kusema, na kama alitaka kusema angemtaja jina. Lakini yule kule ambaye ametoka Chuga anajiita amezungumza kwamba aliyepiga simu ni kiongozi wa serikali, lakini ni wa kwenu. Hapo sasa umenielewa?
Ni kiongozi wa serikali alafu ni mwanachama wa.
Hapo sasa ni according, ni kutokana na mazungumzo aliyozungumza shabiki wa Simba hapa, ila sio Ally Kamwe wala sio taarifa rasmi kwamba ni kiongozi na shabiki wa Yanga au nani nani. Hapana, hiyo ni kutokana na huyo
Basi ndugu mheshimiwa, mimi naweza nikanukuu kwamba yeye mwenyewe anazungumza hicho kitu hana uhakika na hicho kitu. Sawa. Kwa hayo mambo bwana, no, sio Ally Kamwe. Huyu aliotoka hapa aliyozungumza hizo taarifa. Sawa. Kwa sababu mimi naweza nikazungumza hivi. Simu imepigwa. Ally Kamwe kasema simu imepigwa kutoka serikalini, si ndio? Ila leo piga hiyo simu hajamtaja. Yeye huyu anaamini vipi, ananukuu vipi maneno hayo na kuyaaminisha? Umeona, na kuyaaminisha kwamba itakiwa Ally Kamwe amtaje. Na yeye hayo maneno ana uhakika gani kwamba huyo mtu alitoa hiyo kauli kwamba yuko upande wa Yanga? Yeye kajuaje? Kajuaje? Na wakati huyo mtu hajatajwa.
anauliza amejuaje.
Huyo kajuaje? Huyo yani unajua kajuaje huyo? Ally Kamwe angekuwa mtu labda upande wa pili wa Simba, sawa, alikuwa anaweza kumtaja, sawa. Yaani kwa fikra za yule bwana mimi namjibia, sawa. Alikuwa anafikiri endapo angekuwa mtu wa upande wa pili wa Simba, Ally Kamwe ingekuwa rahisi kumtaja kwa sababu alitajiwa mtu ambaye yuko upande wao. Ndio maana Ally Kamwe alishindwa kuongea, sawa, kwenye mic. Ndio maana mimi kahoji waandishi wa habari, kwa nini wasimuulize Ally Kamwe, bwana unajua kwenye kikao yupo fulani, ulitajiwa na jina, kwa nini usimtaje hadharani kama ushaamua? Mimi ndio swala langu tu liko hapo, sawa. Ibidi Ally Kamwe aulize hata leo kesho akaulizwe, bwana wewe unamjua yule mtu, kwa nini mmeshindwa kuwauliza swali dogo tu? Bwana huyo mtu ulikumjua na wewe ulikuwepo kule kwenye kikao, kwa nini usimtaje huyo mtu ili watu wajue wote? Sawa, ili kuwa mzizi wa fitina. Ushaambiwa kwenye kikao hivi, kama mimi na wewe tumekaa hapa, nikamwambia bwana wewe mzee anaitwa Juma, wewe mtu mwingine akikuuliza huwezi kujibu swali kama mzee anaitwa nani jina lake, mtu ndo kakuuliza mwingine, huwezi kusema.
Sasa kuna protocol za kusema, yani kama wewe ndio ulitakiwa useme, basi wewe unatakiwa useme, mimi siwezi kusema.
Sawa, sasa kama yeye alikuwa anajua hilo, kwa nini alileta hilo swala la kusema bana mtu fulani alipiga simu? Kama yeye kweli hakuwa na uwezo wa kuzungumza, kwa nini alizungumza hivi? Kwa nini asimshukulie sheria kama kumbe katoka nje ya mada? Sawa.
Kwa hiyo mzee wangu Ally Kamwe amekosea au yuko sahihi kwa kile alichokizungumza?
Ally Kamwe kaongea kile alichokisikia. Bodi ya ligi ndio, kwa sababu Ally Kamwe waliitwa na bodi ya ligi. Sawa? Bodi ya ligi ndio waliwaita viongozi wa Yanga waende waambiwe kilichosababisha tarehe 8 ili mechi Isichezwe. Sawa? Kwanza nataka niliweke wazi. Kuto kufanya mazoezi haisababishwi timu isiende kucheza mechi. Kwa sababu kama kulikuwa kuna sababu hao walizuiwa wasiende kucheza kufanya mazoezi, kuna kifungu kinachotumika, lakini mechi inakuwa iko pale pale. Umenielewa? Hilo umenielewa?
Ndio,
Kulikuwa kuna sababu za msingi ya ile mechi kuahirishwa eti kwa sababu Simba hakupewa nafasi ya kufanya mazoezi
Masaa machache tu mawili
na masaa yale yalibakia, kwa sababu mechi iliahirishwa saa 8 za mchana. Kulikuwa hakuna kifungu kinachosababisha ile mechi iahirishwe kwa muda kama ule, kwa sababu mechi itakichezwa saa 11. Hivyo kutoka saa 8 mpaka kufika saa 11 ni masaa mangapi?
hapo ni takriban masaa matatu.
Kuna kifungu chochote kinachoruhusu mechi iahirishwe? Aidha kama kuna timu inategemea kucheza mojawapo ikapatwa na ajali, ndio kifungu kinachosababisha mechi hii iahirishwe, kwa sababu kama timu ile imepata ajali hawawezi kucheza. Lakini kama kuna ajali, hakuna jambo lolote, kifungu gani walikitumia? Na mpaka leo hii bado hawajasema sababu za ile mechi kuahirishwa.
ni nini?
Unawezaje kwenda kutangaza mbele ya kadamnasi kwamba tarehe fulani mechi ichezwe, na wakati jibu lile la tarehe 8 hujalitoa?
Kwa maana hiyo, kwa maelezo ambayo umeyatoa, bila shaka Ally Kamwe alikuwa yuko sahihi kwa kiwango kikubwa.
Yuko sahihi.
Sawa sawa, mzee wangu,
Ally Kamwe ameongea kile alichoambiwa na bodi ya ligi, na ndio maana Ally Kamwe alimwambia bodi ya ligi, nenda kwa wananchi kawaambie, kwa sababu hii adha wamepata wananchi wote wa nchi hii, mpaka hata wananchi, kwa sababu ile mpaka nchi za nje walikuja kuangalia ile mechi.
Mpaka nchi za jirani
Sasa kama wewe ulipewa simu ya kiongozi wa ngazi ya juu serikalini, basi nenda uende uwaambie wananchi wa Tanzania kwamba mechi ile tulihairisha sababu za msingi. Kiongozi wa ngazi ya juu alipiga simu, badala siku tuambia sisi. Fanye kitu kama hicho.
hapo sawa, naamini sawa, tutakuja kwako.
Umenielewa?
Ndio, mimi nimekuelewa, naamini umemsikiliza vizuri, si ndio?
Haya. Wewe nini? Wewe acha wewe.
Umemsikia vizuri.
Toka zako.
Wewe kwa upande wako, kwa jinsi ya maelezo ambayo tumeyasikia kutoka kwa mzee wangu hapa, unadhani kilichofanyika na Ally Kamwe ni sahihi au sio sahihi?
Kwa kweli mimi ni mshabiki wa Simba, lakini nikienda kwenye swala la michezo nafikiri tatizo ipo kwenye bodi ya ligi ndio watakuwa maize shughuli. Mimi ni Simba, lakini nafikiri tatizo lipo kwenye bodi ya ligi. Kama itakuwa Yanga wamekosea, bodi ya ligi ingesema. Kama kulikuwa na makosa kwenye bodi ingesemwa, na kama serikali iliingilia ingewekwa kwa wazi ili mpira uweze kwenda mbele. Hilo tu.
Bodi ya ligi ndio yenye matatizo.
Sawa, ulikuwa unahitaji kuzungumza, ndio?
Mimi hapo kwanza nirudi kwenye bodi ya ligi na Yanga. Kuna vitu vinakuwa public na vitu vinakuwa sio public. Yanga waliwatumia bodi ya ligi barua ya malalamiko, si ndio? Wakapewa jibu, si ndivyo? Zile barua aliziona? Yupo aliona ile barua ya Yanga waliotuma malalamiko kwa bodi ya ligi na majibu ya bodi ya ligi mpaka Yanga kaenda kasi. Yupo zile barua aliziona? Kama shabiki wa Yanga huyu na mzee pale, zile barua waliziona? Hakuna aliziona. Sababu barua hazikuwekwa wapi? Hazikupublishwa, kwamba sio kwa TPL, bodi ya ligi wala Yanga. Zile barua zilikuwa ni siri. Barua ya Yanga na majibu ya nani? Ya bodi. Ila Yanga hawakuridhika, wakaenda mpaka kasi. Zile barua hatukuziona na majibu yalopewa Yanga hatukuyaona. Bodi ya ligi hawakuposti wala Yanga hawakuposti. Sijui umenielewa? Sababu wanaotaka majibu si Yanga, na wao ndio wanahoji maswali. Kwa hiyo hata juzi walivyoitwa na bodi ya ligi, si ndivyo? Kile kikao waliitwa, tuliambiwa tu kuna kikao cha viongozi wa Yanga na bodi ya ligi, si ndivyo? Kuna mtu mwingine binafsi ambaye aliruhusiwa kuingia, hata mwandishi wa habari kurusha live, kwamba yale walikuwa wanayazungumza ilikuwa ni siri yao, si nataka majibu. Lakini Ally Kamwe akaja kutoka, kwa kuwa yeye ni ropo, akaja akasema kuna kiongozi mkubwa tuliambiwa na watu wa bodi ya ligi, alipiga simu kuzuiliwa kufanya Mazoezi. Sasa kwa nini Ally Kamwe yule kiongozi asingemtaja?
Kwa hiyo shida yenu ni kwamba sawa, majibu yalitolewa na kiongozi alitajwa, kwamba shida yenu ni kwamba kwa sababu bodi ya ligi walikataa kumtaja, Ally Kamwe alipaswa kumtaja.
Sababu sikuna vitu vya siri. Yes, kaja kutoka nje kusema kwamba kuna kiongozi mkubwa alipiga simu kuwazuia Simba kutokufanya mazoezi, naye si anamjua na si wameambiwa na si alikuwa kwenye kikao. Kwa kuwa bodi ya ligi hawakusema na ilikuwa ni maongezi yao binafsi kwamba tunaongea mimi na wewe, hii ni siri, si ndivyo? Wewe kwa kuwa wewe umekuja kuzungumza kwamba kuna kiongozi mkubwa alipiga simu, tumeambiwa, basi mtaje. Ndio maana nakwambia anashindwa kumtaja kwa sababu ni mwenye akili pale Yanga.
Sawa. Tumemsikia, naamini mtazamaji na wewe umewasikia vizuri sana. Sasa kwa sababu hili sakata sisi tu wenyewe hapa kwa kujadiliana tu hatutaweza kulimaliza, kwa sababu hata wenye mamlaka mpaka hivi sasa hawajamaliza. Mi wacha nitoke kwenye hili sakata nirudi kwenye kujumlisha kwenye umoja wa sisi wote kama ni watu wa soka. Mzee wangu, naamini umeshuhudia misimu mingi sana. Kwenye historia ya misimu ambayo wewe umeishuhudia mpaka hivi sasa, kuna msimu ulishawahi kuona changamoto kama huu?
Huu umezidi. Msimu huu umezidi. Sijawahi kushuhudia msimu wenye changamoto kama huu. Huo umezidi. Sababu na matukio mengi tu. Ndio maana nasema naungana na uongozi wa Yanga. Bodi hii inatakiwa ijiuzuru.
Sawa, kwa maslahi ya mpira wetu wa Tanzania, unadhani kipi kifanyike? Ukiachana na kauli yenu ya kusema watu wajiuzuru, kwa sababu watajiuzuru, watakuja wengine na wengine nao wanaweza wakaenda kwenye mifumo kama hiyo hii. Ni kipi ambacho unadhani kifanyike ili tusije kuwa na msimu mbovu kama huu kama ambavyo umesema?
Cha kufanya ni tuwe na bodi huru. Kuwe na bodi huru. Ndio tunaweza tukafika tunakutegemea kwenda.
Sawa.
Lakini kama tutaendelea na bodi kama hii, maendeleo hakuna. Kwa sababu badala watu kufuata sheria wanafuata kuaminiana. Kuliko kuna haja gani ya kutunga sheria kama ndani mwake kuna kuaminiana? Hii sheria ina kazi gani? Kuna mahakama, tuna kila kitu kipo, lakini kinafuata sheria. Hata mtu anaposhtakiwa anaenda mahakamani, taratibu zinafanywa. Yule kama amekosa ataadhibiwa, kama hajakosa basi atarudi. Kama nchi hii tunaongozwa na sheria, kuna haja gani kuingiza kuaminiana?
Oh, hatutakiwi kuaminiana, yani ni sheria tu zifuate.
Ndio huu, ndio kuaminiana, ndio huku
Je?
huko kuaminiana, ndio huku tuliko tumeingizwa chaka.
Sawa sawa.
Tunachotaka ifuatwe sheria, na kama bodi ya ligi kuna sheria zilishatungwa, basi zifuate sheria zile zilizotungwa.
Sawa. Hapa tumemsikia mzee wangu amesema kwamba kwenye maisha yake ya soka hajawahi kushuhudia msimu mbovu kama huu. Nije kwako mzee wangu, kuna msimu wote ambao unakumbuka wewe kwamba kulishawahi kutokea changamoto kama hizi au zenye kufanana na hizi?
Haijawahi, lakini katika maendeleo ya mpira duniani hizi changamoto zinatokea. Hata Italy wamekutana na hiyo hali ambayo timu kubwa zilikushushwa daraja kwenye point. Katika mifumo hii ambayo issue kubwa ilikuwa ni rushwa. Lakini kwetu sisi mpaka sasa hivi hakuna ushahidi ambao kwa dhahiri kwamba bodi imekosea wapi na Yanga imekosea wapi. Kinachotakiwa sasa hivi nafikiri mpira una kanuni zake na serikali imejiweka pembeni, inaweza kushauri, lakini itakuwa na masuala ya mpira. Bado bodi ina nafasi kubwa ya kufanya maamuzi ya mwisho kuhusu hatima ya ligi yetu.
Lakini bodi ndio hiyo ambayo haiaminiki.
Pamoja na yote hayo, kwa sababu binadamu sio malaika, kukosea kupo. Lakini naamini tukikaa wakatafuta mwafaka, mwafaka unapatikana. Kwa sababu ni swala la kucheza dakika 90 afu mwingine akaendelea. Madhara ya hii mechi kuahirishwa ni makubwa kwa wawekezaji, investors, hata wananchi wa kawaida wameathirika sana. Kuna mtu ametoka Kigoma huko kaja kafia huku, alitafia muda mrefu sana. Kuna watu wametumia gharama kubwa kuwekeza kwenye matangazo, kwenye biashara, lakini kitendo cha kuahirisha mechi kumekuwa na madhara makubwa kuliko faida. Yaani madhara ni makubwa sana. Ukiondoa Simba na Yanga kama taasisi, nje ya Simba na Yanga kuna watu wengi wanaishi kwenye huo mpira, kwa maana ya kupoteza mawazo, kukaa sawa kichwani.
Kujiweka hivyo ni vitu vingi, hata masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo issue ya bodi na Yanga, hili swali lipo upande wa Yanga na bodi, lakini kuja kwa upande wa Simba ikatoka kwa timu nyingine ambazo ziko chini kina Azam kina nani, ila hili litakuwa liwe fundisho. Tukimaliza hili jambo twende mbele sasa, kwa sababu mpira wetu tunaposema ligi ya nafasi ya tano itakuwa ifanane baadhi ya mambo. Haya mambo ni kama aibu kwa nchi. Wako watu wanafuatilia nje ya Tanzania, inaonekana kuna vitu ambavyo haviendi sawa, lakini wanaozungumza sio watoto, ni watu wazima. Wanaweza kukaa wakajadili lipi, nani alikosea, akatoka jamaa hiki kilikosea, tunakwenda huko, hadithi itakuwa imeisha.
Kuna namna ambavyo klabu ya Simba na nini kifanyike ili tuweke mambo sawa. Tuzungumzie soka.
Najua mimi nataka nizungumze jambo moja, kwenda kwa bodi ya ligi na kwa hawa Yanga ambao wanataka sheria itumike. Kama nitakuwa nina kumbukumbu vizuri, mwaka 2000 msimu 2020 na 21 mchezo wa Simba na Yanga uliahirishwa baada ya masaa mawili kuelekea mchezo kutoka saa 11 kwenda saa 1. Yanga aliingia uwanjani saa 11, Simba tukaenda saa 1. Sababu ya kuahirishwa mchezo hazikutajwa, ila kwa watu tu kukaa kuchekecha kwao. Kwa kuna kitabu cha aliyekuwa rais wetu hayati Mkapa, alikuwa anazindua kitabu, ni Mkapa au Mwinyi, yoyote kati ya hao. Kwa kuwa viongozi wote wako kule, mechi ikasema tutusogeze mbele mpaka saa 1. Sijui unanielewa? Wakati mechi ile inasogezwa mbele, Yanga aliingia saa 11, muda tajwa wa kwanza, Simba akaenda saa 1.
Mic, mic, 1 2, mic, tunapikia sauti with mic.
Sijui umenielewa brother? Na bodi ya ligi naamini ilikuwa ndo hii hii tu, ndo watu hawa hawa waliopo leo, ila Yanga hakudai sheria pale, hakufuata sheria, hakutaka sheria, hakusema sichezi. Baadaye akafuatwa akaambiwa mechi kapangwa tarehe nyingine, tukacheza. Unaelewa brother? Na una kumbukumbu, si ndivyo? Lakini pale Yanga hakutaka sheria wala kanuni zifuatwe, si ndivyo? Hii ya tarehe 8 imetokea changamoto kama ile ile, sema tu ni tofauti, kwa kuwa zilitokea vurugu za nani? Za Simba. Yaani Simba ndio source, Simba ndio chanzo. Kwa maana Yanga anasema hatufanyaje, hatuchezi. Ila wakati ule wa nyuma ilikuwa sio Simba ndio chanzo, walikuwa ni viongozi wa juu ndio chanzo. Yanga wakaambiwa hawakutaka kanuni wala sheria, zikatumika busara, mechi ikapangwa tarehe nyingine, tukacheza. Kwa kuwa leo Simba ni sosi, sio kiongozi kati ya wale wako wenye akili, Yanga wanataka sheria zifuatwe. Mimi nasema ni sawa, tutapunguza zile kusema busara,
Test mic 1 2, tuna test mic.
hekima zitumike kwa baadaye, kwamba leo ikitokea majibu ya bodi ya ligi wakanyoka kwenye sheria, aidha Simba akakatwa pointi au Yanga akamsema hatuchezi tarehe 15, bado tarehe ipo. Kauli ya bodi ya ligi si hawajaitoa kwamba mechi labda tutaitoa mpaka muda fulani, kwamba Yanga wasipokuja uwanjani sheria zikifuatwa, Yanga labda akapokonywa pointi 3, akakatwa na pointi sijui zingine zinazo kwa sheria inavyosema, si ndivyo? Kuanzia hapo mimi naamini sheria zitakuwa zinafanyaje, zinafuatwa, kwamba vilabu vitakuwa vinanyooka na bodi ya ligi itakuwa kanyooka.
Kwa hiyo kwenye hili mnaungana na wote kwa pamoja kwamba kunahitajika sheria zifuatwe na taratibu ambazo zinatakiwa zifanyike, si ndio?
Mimi naungana, niko vizuri, yaani kwamba kwa mechi hii sheria zifuatwe, kwa anaonekana kakosea apatiwe adhabu inayomstahili. Itakuza ligi na kutengeneza kwamba vilabu vitakuwa makini na uongozi wa bodi ya ligi utakaokuja baadaye, kama ndo hawa wataendelea au ni wengine, nao watakuwa makini kwa kufuata sheria na taratibu, kwamba busara itakuwa haipo kama ile ya mwaka 2021.
Sawa, ni misimu mitatu klabu ya Yanga wanalalamikia kuto kupewa pesa zao za ubingwa. Wewe ni shabiki wa Simba. Wewe unadhani ni sahihi kwenye hili?
Kwangu mimi kwanza ninachosema Yanga ndio anataka kutuharibia ligi yetu. Cha kwanza kabisa, mimi niko tofauti na watu wengine. Yanga ndio timu ambayo inataka kutuharibia klabu yetu.
Ndio au sahihi au si sahihi?
Sawa.
Hapo ndio nielewa.
Swala Yanga kudai hela Ya misimu mitatu umesema sawa. Unajua Yanga haishatuzoea kutudanganya, sawa. Yanga anatudanganya vipi? Hela anasema unayodai TFF milioni 250, sawa. Wakati huo mimi ninapojua bingwa wa kombe lile analipwa milioni 50, ushanielewa?
Kwenye misimu miwili ya Azam ndio milioni 50.
Sawa.
Ila hapa ndio imekuwa hizo milioni 200 na zaidi.
Milioni 200 watu wamefafanua bwana, wametoa milioni 200 pamoja shindano lote la jumla, sawa.
Ni milioni 250.
Sio milioni 50 apee bingwa. Labda wewe hujaelewa vizuri, sawa. Milioni hiyo 250 kaweka kwa kila kitu, yani kwa mdhamini, yani kaweka kwa mchezaji bora, si mfungaji bora, timu bora, unaelewa, hela yote kwa kwenye mchanganuo, lakini hajasema bingwa anapata shilingi ngapi. Na kama kweli Yanga alikuwa anadai hiyo hela ya misimu mitatu, sawa. Imekuwaje mpaka utokee ugomvi huu ndio useme bwana mimi fulani wewe nakudai? Kwa nini hakusema? Kwanza anasema mimi hata finali sichezi kwa sababu gani? Nadai langu mpaka nilipe. Kwa nini wakati mashindano yanaanza Yanga asingegomea sasa bwana sikilizeni, hela ya mwaka jana hamjanipa, hela ya mwaka huu hamjanipa, mimi siwezi kucheza tena. Sawa? Siwezi kuingia kwa mashindano kwa sababu hela yangu hamjanipa. Sawa? Lakini mimi sakata nimefuatilia vizuri. Tokea inatoka barua ya Yanga, TFF wanawajibu sawa. TFF wakajibu sisi ndio tunadai nyinyi. Yanga baadaye akaja kuandika. Na barua ya kwanza ya Yanga waliandikaje? Tunadai TFF sawa. Pesa milioni 250 ambayo ya msimu mmoja. Sawa. Baadaye bodi ya ligi wakajibu sisi ndio tunadai Yanga. Channel. Yanga jioni tena wakaposti. Kama bana hawa bana tunadai miaka mitatu, pesa ya miaka mitatu. Sasa swali la kawaida tunajiuliza, huyu Yanga mbona miaka yote hiyo mpaka wamecheza mwaka wa kwanza, wa pili, kudai hela yako, mwaka wa tatu. Wao kwa wasubiri ugomvi utokee ndio waende kudai pesa yao.
Sawa.
Sasa wewe nimalizie. Sawa. Jana hiyo bodi ya ligi akamwambiaje, njoni tukae mezani sawa. Tupigane hesabu, mlete mhasibu, tupigane hesabu. Hapa tunakaa tu wawili mezani hapa, kaa kila mtu anapata chake. Ushanielewa? Mwisho wa siku Yanga leo nasemekana alituma mtu kapeleka tu barua bana, jengo lile pale, peleka barua yenyewe akala kopi.
Alo, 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 alo.
Ameenda mtendaji mkuu kaweka barua kisha akaondoka.
Ushanielewa? Sasa ibidi apige hesabu, pigeni hesabu. Inaposemekana Yanga bana sio anadanganya. Yanga ndio anadaiwa hela, sababu bodi ya ligi wanasema hapa wana. Wamesema atakatana, barua za Yanga zipo. Wanakatana hela ndio daiwa za wachezaji na za makocha, ushanielewa bana. Kwa hiyo Yanga anaaminisha umma uongo, ushanielewa. Haya Yanga washazoea. Hata kwenye kesi ya Kagoma walisemaje bana, wewe mchezaji wetu hawezi kucheza Simba maisha. Sisi yani haya Yanga na kesi nyingi hawajawahi kushinda hata moja. Mimi natoa hata 20 hapa kama Yanga kuna kesi haijawahi kushinda. Yanga hajawahi kushinda kesi hata moja. Hawa wanatudanganya. Kama sasa hatujamwamini Yanga kama anadai TFF kweli. Yanga anadaiwa yeye. Ushanielewa?
Sawa, kwa sababu hili linaendelea kufanyiwa ufunguzi. Mimi hapo nimekuelewa. Nije kwa ndugu yangu hapa. Unadhani ni timing mbovu ambayo imetolewa na Yanga kwenye kudai madai yao hata kama ni haki yao, au wewe kwenye hili unalisemaje?
Mimi kwenye hilo naweza nikazungumza neno moja kwa sababu hili swala ndio linavuma mpaka dakika hii, lakini mimi kusema na fununu zozote au kuweza kutambua kwamba kweli Yanga anaidai au hadai, kwa kweli mimi siwezi kung'amua kwa sababu hilo ni swala la ndani. Kitu sisi mashabiki tutaongea kama hivi, Simba na Yanga, huyu ataongea hivi, atavutia kwake, huyu atavutia kwake, umeona. Wanaojua kiundani zaidi ni Yanga, viongozi wa Yanga wenyewe na bodi na TFF ya hivyo.
Na TFF hapa ni sawa. Kwa upande wako, ikiwa Yanga wanadaiwa au wanawadai bodi ya ligi, je, ni muda sahihi wa walioutumia Yanga kuzungumza madeni yao kwenye hili sakata?
Mimi nadhani kwa taarifa ya Yanga kuidai TFF na bodi ya ligi, wanatengeneza propaganda ya kuwajenga mashabiki zao kwamba waione TFF na bodi ya ligi ni wabaya. Kwa nini? Mimi wewe nakudai, mimi nina hela yako wewe, au kuna hela yako itaingia kupitia mimi, lakini wewe mimi nafanyaje? Nakudai. Siwezi nikakutumia hela yako nikadeposit hela kwenye akaunti yako alafu na mimi nije nikwambie nakudai nilipe. Kwa sheria ya TFF, kila msimu tunavyosajili wachezaji hawa wa kigeni lazima kwanza tuwalipie, lazima tuwalipie, kwamba unapomsajili mchezaji wa kigeni lazima umlipie. Nadhani ni 400,000 Na shilingi ngapi?
Milioni mwanzo ilikuwa ni milioni 1, sasa hivi imepanda mpaka kwenye milioni 4.
Milioni 4, milioni 4 kwa mchezaji mmoja wa kigeni lazima umlipie. Kwa kama TFF waliona ile hela ya Yanga inakizi gharama za wachezaji wake wa kigeni, mimi sina kata huku.
Sawa, mimi msingi wa swali langu ni kwamba muda ambao Yanga wametoa taarifa ya madai yao ikiwa ni sahihi au sio sahihi, lakini vipi muda ambao wametoa taarifa kudai hela yao ni sahihi au sio sahihi kwa maoni yako?
Kwa muda huu sio sahihi. Hii ni kama propaganda tu wanatengeneza. Wangesubiri au wangedai nyuma, lakini kupitia sakata la hatuchezi wakaona hapa hapa tuke tunawadai na TFF, kwamba ndo jibu langu la awali kwamba ni propaganda ya kuwatengeneza mashabiki wake walione bodi ya ligi na TFF ni wabaya.
Sawa, hapo nimekuelewa. Nije kwa mzee wangu hapa. Mzee wangu, Yanga anasema matakwa yake manne yasipofuatwa hatocheza msimu ujao. Sawa, kwa maoni yako, ikitokea Yanga ashiriki ligi kwa msimu ujao, kuna athari yoyote ambayo inaweza ikajitokeza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara?
Hakuna athari. Kwa sababu moja, nataka nikuambie kitu kimoja. Athari itakuwa ni kwa bodi ya ligi. Kwa sababu gani? Kutokana na uozo wanaoendesha. Kwa sababu kama kweli hili deni ni la halali wanadaiwa, itakuwa ni athari kwa bodi ya ligi. Kwa sababu ni kwa nini muda huu wote huu wasiwalipe hela yao? Swala kudai walikuwa nadai, lakini walikuwa nadai kimya kimya hawalipwi. Sasa ulipofika hapa kaona hata ngoja tulitoa wazi, tumechoka. Unajua kuna kuchoka. Kwa hiyo ilipofika Yanga ni kuchoka, medai wakaona hata leo hii ngoja tuende tulizibu hapa hapa tuongeze na nini na madeni mengine. Lakini kama hao wangekuwa nalipa hela kwa wakati, hii hali isingekuwepo. Na mimi nasema si hao tu, hata hizi timu nyingine wanashindwa kuongea.
Kwamba kunawezekana hata timu nyingine nazo za chini zinadai,
Hey, zinadai, wanashindwa kuongea kwa sababu ni wadogo. Kama tukumbuka mwaka huu, kama si mwaka jana, kuna timu ili mwaka nakumbuka sio Pamba hivi. Hawakufanya mazoezi. Kukao na adhabu. Timu haikufanya mazoezi, kukao na adhabu, wakalimwa hela. Lakini mechi walicheza.
walishindwa kuingia kwenye vyumba vya
Unaona? Walilimwa adhabu lakini timu iliingia kucheza.
walivyopangiwa,
Iweje leo hii hapa? Ina maana wale kwa sababu ni timu ndogo. Ili ni kwa sababu ni timu ndogo. Sheria haisemi hivi. Sheria hakuna cha udogo wala cha mkubwa. Sheria ni upanga. Kama ulimkata pamba, basi mkate na fimba. Umenielewa? Kama ulimkata ile pamba akaadhibiwa, basi nitakia na hiyo mechi ya tarehe 8 adhabu itokee.
kwamba haya yote yanatokana ni kwa sababu ya tarehe 8.
Haya yote inatoka na tarehe 8, kwa sababu ile mechi kama ingechezwa haya yote yasingetoka.
Sawa, tuje kwako ndugu yangu shabiki wa Yanga.
Tarehe 8 imezaa hiyo.
Wewe utakubaliana na mimi kwamba Simba na Yanga wote huwa wanakuwa favored kwenye hii ligi au ni Simba peke yake?
Kwa hili mimi siwezi kusema kwamba Yanga anahusika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Yanga uwanjani alifika.
Na nazungumzia, labda hujanielewa swali langu. Swali langu ni kwamba kwenye ligi yetu kuu ya Tanzania unakubaliana na mimi kwamba Simba na Yanga huwa zinapewa vipaumbele au unapingana na mimi kwenye hili?
Anakubaliana na wewe, huwa iko hivyo, iko hivyo.
Wote wawili. Kwa maana hata Yanga nao pia wana. Sasa ikiwa kama Yanga nao wanakuwepo kuwaga wanapewa favor na hawa wakubwa au uongozi au nini, kwa nini leo hii mtaji wao watoke?
Kwa nini?
Leo muhitaji watoke.
Inategemeana kwa sababu ili unajua limekuwa kubwa mno.
Limekuwa kubwa mno na limetuathiri sisi wa Tanzania mpaka na nchi jirani. Kwa ili kulikomesha, mimi naona tu sheria tuifuate mkondo wake. Basi.
Nije kwako ndugu yangu. Bwana, ni kweli kwamba Simba msimu huu mmepewa favor sana kuliko misimu yote? Kwa sababu Blaza amekubaliana na mimi kwamba Yanga na Simba huwa zinapewa favor zaidi kwenye ligi. Sasa swali langu likaja, nakuuliza wewe, kuna uwezekano au kuna uwezekano kwamba leo mwaka huu Simba mmepewa sana favor kuzidi wenzenu, ndio maana wenzenu wanalalamika?
Kwanza nicheke, unajua kwa sababu gani?
Cheka, ongea ukweli bwana, ongea ukweli.
Unajua mimi kwa nini nacheka? Kuna kipindi ujue mpaka Manara alitembea na TV, sawa, kama nakumbuka. Sawa. Yaani kuhusu Simba na Yanga kubebwa swala la kawaida sana. Ushaelewa? Sasa napoona mtu anabebwa mpaka nakukaribia karibu, wewe mwenyewe unafikiri. Sasa sana na watoto wawili, sawa.
Sawa, kwa maana hiyo mmebebwa, kabla hatujaenda mbali, kisha utaendelea. Kwa maana hiyo msimu huu mmebebwa sana.
Nimekwambia hivi, nijibu swali langu sawa. Nimekwambia Simba na Yanga ni kubebwa kawaida. Kitu yani ila Yanga ameona kabisa mtu.
Sawa, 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 sawa.
Unajua yote kwa mfano sawa.
Yaani
Kwa mfano Yanga angekuwa anazidi pointi 7 8 sawa. Yanga angekuwa anazidi pointi 7 8 sawa. Yote asingekuwepo, lakini Yanga anaangalia pointi moja. Na akileta timu uwanjani hana uwezo wa kumfunga Simba. Yaani waka kumfunga Simba hana. Hata sija akimfunga Simba anapoteza ubingwa. Yaani yote ndio maana Yanga hataki kuleta timu. Anajua kabisa nikiingia uwanjani, je, nikifungwa kuna ubingwa tena? Ubingwa hamna.
wewe sawa, sawa.
Ndio maana Yanga sio tumefeva.
Wewe umeenda sawa, wewe umeenda mbali, umeenda mbali. Msingi wangu tu ulikuwa ni mdogo, kutaka kujua kwamba kwanza unakubaliana kwamba Simba na Yanga ni timu ambazo zinabebwa au zinapewa vipaumbele sana ligi kuu.
Hiyo kawaida sana. Mimi sio
Sawa. Swali langu likawa hivi, unakubaliana na huyu au ni kweli kwamba Simba msimu huu kwenye kubebwa kwenu kwa Simba na Yanga nyie mmebebwa zaidi, ndio maana wenzenu wanalia?
Ndio maana mimi nataka kujibu kitu kimoja sawa. Wewe mwamba ngoma kila siku mtu kuvutia kwake sawa. Mtu kuvutia kwake. Huyu bwana anavutia kwake. Nimekuwa nikakuuliza swali. Hivi zingekuwa pointi 7 8 hayo yote asingeongea sawa. Yanga kafunga goli la mkono kwenye ligi hii. Sisi tuna ushahidi nao na refa kaweka kati. Sawa. Yanga ishawahi kutokea kafunga kona goli, anamwambia Yanga goli bana, sijui niseme nini. Haya mambo ya kawaida. Sema mwaka huu anaangalia kweli bato la Simba na Yanga. Yaani kubebwa Simba na Yanga mimi sikatai. Inawezekana kweli mwaka huu Simba kabebwa sana kuliko Yanga. Sawa.
Hiyo ndio point.
Sio umeelewa? Lakini kuna mwaka Yanga anabebwa anachukua ubingwa kwa sababu hiyo hiyo.
Hiyo ndio nilikuwa yaani hapo umeongea.
Kwa hiyo Simba na Yanga sisi tunajuana, yani kawaida sana.
Yaani hapo kwa hilo mimi nafanya hivi.
Ila mwaka huu Yanga na mwenzangu baka kazidi, ndio maana kama sasa na watoto wawili sawa. Unampenda sana mmoja, sio umeelewa? Sio umeelewa? Sawa. Kuna mmoja ambao ukimpenda sana mtoto huyu mwingine sasa mbona mimi anampa tu, mbona mimi anipe, lazima iwe hivyo. Lakini Simba na Yanga kubebwa kawaida sana. Sawa.
Sawa.
Ila Yanga anacholilia yeye mwaka huu sawa, kwa sababu anaona kombe hamna tena, ndio maana Yanga analia.
Sawa.
Yaani hapo umeongea point.
Sawa, sawa. Tuje kwako. Tuje kwako ndugu yangu. Ikitokea Yanga hajacheza fainali ya CRDB, Yanga akagoma kuchezea michezo ambayo inafuata, Yanga akagoma kushiriki ligi kuu msimu ujao kutokana na kauli yao, unadhani ni athari gani ambazo zinaweza zikajitokeza ndani ya ligi yetu na kwenye mpira wetu wa Tanzania? Japo wewe ni shabiki wa Simba.
Yaani mimi nadhani athari watapata mashabiki wa Yanga na wao labda bodi ya ligi kutokana na mapato labda ya mechi ya Simba na Yanga, impact iliyoko nayo, kwa kuwa Yanga atakuwa hayupo, zipo athari ambazo zitafanyaje, zitatokea. Lakini kwenye ligi kusema kama ligi kuran brother, ligi na run Juve ashashuka Italia, ni timu kubwa, lakini ligi ilifanyaje? Hata zilizokuwepo zilikuwepo, walizikabili na ligi ikafanyaje, ikaendelea. Kwa hiyo kama Yanga wao wanajua, mimi kuna kauli nataka nitoe, sema nashindwa, asiwezi kuitoa, wataniingia tumboni.
Zungumza. Zungumza. Zungumza ili mradi tu isiwe matusi.
Sio tu
Kama sio tusi zungumza.
Yanga wao wanavyojiona ni kama UVCCM, Umoja wa Vijana CCM, ndio maana wanaitishia bodi ya ligi na TFF.
Umeenda mbali.
Umenielewa brother?
Kweli kweli kweli, kweli kweli alizungumza kwamba yeye kutoka moyoni.
Umeenda mbali. Kaomba radhi. Na mimi japokuwa huyu ni shabiki wa Simba, mimi wa Yanga. Kwenye swala hilo alilozungumza na uhalisia wa nchi yetu na mambo ya sasa, Mimi ningeomba tu hiyo hoja ingeishia hapo hapo.
Umenielewa brother? Ndio maana kauli niliyokuambia nitakayoitoa ni ngumu.
Yaani hapo
Kwa hiyo wao kwa Yanga kutolewa kwenye ligi, kama wanasema washiriki sijui mechi zilizobaki, ashiriki CRDB final, wao wasishiriki. Wakacheza ile ligi Burundi, waende Kenya, waende Rwanda au waende Kongo, si wana matawi, waende wakacheze ligi kule Kongo. Sisi haina athari yoyote kwenye ligi yetu. Tutabaki, dabi zingine zitakuja, timu zinakuja ndogo zinakuwa, dabi zingine zitafanyaje? Zitatokea, zitaibuka. Hata kuja Azam atakuwa bora baadaye, itakuwa dabi Simba na Yanga, Singida huyu kama ataendelea hivi hivi kwenye usajili, timu kutengenezwa vizuri, itatengeneza nini? Dabi. Sababu hii Simba na Yanga haikuja tu, ilitengenezwa brother, ilichukua muda mpaka ikawa dabi, si ndivyo? Kwa hiyo wao Yanga wakisema eti sisi sijui isipofanyika hichi na hichi na hichi na hichi, mechi zilizobaki za ligi kuu hatuchezi, CRDB hatuchezi, na ligi msimu ujao hatuchezi, wao wasicheze, waende Burundi, tunawaruhusu, hawaathiri ligi yetu kwa vyovyote vile.
Sawa, hapa nime naam,
Mheshimiwa mwandishi, kama Yanga atajiondoa, ninaamini sio Yanga peke yake, itajiondoa timu moja baada ya nyingine kwa uozo huu.
kwamba kuna watu wako nyuma ya
Ehe, kwa uozo huu kama hawataurekebisha, ina maana itatoka timu moja baada ya nyingine, kwa sababu ni uozo.
Yaani kama Faza anasema Yanga ikitoka timu nyingine itafuata, timu ambayo itafuata Singida, sababu mtoto wa baba mmoja mtoto wa mama mmoja, labda Singida. Huu anaousema uozo, huu anaousema uozo, wangeyazungumza mwaka 2021, wangeyazungumza mwaka 2021, kipindi sisi sio tunalia, kipindi mechi ile imeahirishwa masaa mawili kabla ya mchezo, wangesema ni uozo na wangesema hatuchezi, sheria zifuatwe.
kipindi nyewe mnalia.
Leo hii ya tarehe 8 isingekuwepo. Umenielewa brother? Ndio maana nilikwambia mwanzo, kwa kuwa ile ilikuwa ni makosa binafsi ya viongozi wa juu,
Nikwambia sisi nyinyi
wao wakaona sio shida.
mje na ndio maana
Umenielewa brother? Wakaona sio shida, mechi ikachezwa.
huwezi kuahirisha mechi kabla ya masaa 72.
Kwa kuwa hii sosi ni Simba,
Huwezi kuahirisha mechi kabla
wanaona haiwezekani. Kwa nini awe Simba?
vipi?
Sawa sawa, sasa sawa
kabla ya masaa 72.
Ilikuwa ile mechi ilikuwa kabla ya masaa 72, unakuja kuiahirisha.
mzee wangu, sawa sawa mzee wangu,
Unaiahirishaje?
Mwaka moja mechi masaa
mzee wangu, mzee wangu,
Ile ni bodi ya ligi, ndio uozo huu tunasema.
mawili kabla, hii masaa 8.
Ule saa 21 ilikuwa ni
sawa
Mbona mkugomea mechi ile?
uozo na huu ni uozo.
Sababu watu hao wenye akili ndio walikuwepo.
Wewe vipi wewe?
sawa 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 mzee wangu, mimi narudi kwako, narudi kwako kitu kingine. Tukinukuu baadhi ya kauli za wasemaji ambao tuko nao hapa, wamezungumza vizuri sana kwamba kuna matukio au kuna namna ambavyo kwa namna moja au nyingine mpira wetu unajiingiza na serikali au wengine wanasema na siasa na wengine. Je, kwanza kwenye hili mzee, unahisi ni kweli kuna namna serikali inaingilia mpira wetu? Na kama ni kweli, unadhani kipi kifanyike sasa tuondokane na hizo ili kuepuka kufungiwa? Maana ikitokea hivyo FIFA tutatupiga lungu,
Cha kutokea ni kwamba cha kufanyika ni ifuate sheria. Sheria kama TFF wametunga sheria, ifuate sheria ile ile. Kama mtu kafanya kosa adhibiwe ili ligi itaenda vizuri. Lakini kama hatutafuata sheria, hii hali haitaondoka.
tusitegemee tena msimu ujao. Na mimi okay.
Itakuwa hivi hivi.
Sawa.
Lakini kama tutafuata sheria, mambo kama haya hayatakuwepo, ligi itaenda vizuri sana.
Sawa, mzee wangu anasema ili tuondokane na hiki ambacho kipo hivi sasa, yatupasa kufata sheria. Nije sasa kwako, unadhani ndapo kama kuna uwezekano au kuna ukweli viongozi wa serikali wanaingilia mpira wetu au serikali inaingilia mpira wetu, ili tusije kukutana na lungu ambalo linakuwepo, lungu la FIFA, nini tukifanye ili tuondokane na hayo?
Kwanza mimi sidhani kama serikali inaingilia mchezo. Sababu juzi hapo bungeni kwa nini watu walikataa? Sema haya mambo waacheni nani? Watu wa bodi ya ligi.
Ya hata leo pia.
Sawa. Walikataa hayo mambo, sawa. Yaani ile swala anayesema huyu mzee la kuingilia serikali, labda nilikuwa mtu binafsi hivi, kama mtu labda mimi mtu wa serikali sana, nikwambia bwana wewe sikiliza, hebu fanya hivi bodi ya ligi na ukafanya. Sawa. Wewe umenisikiliza mimi sio serikali kwa mapenzi yangu binafsi, sawa. Yaani watu wa Simba na Yanga viongozi wakubwa ndio wanaharibu mpira, lakini sio serikali. Yaani mtu anakuja tena matakwa yake anasema bwana Fanyeni hivi. Sasa watu wanafanya. Huwezi kusema serikali sababu mtu binafsi umeongea tu, mimi na wewe nimekupigia simu kwa mfano bana fanya hivi. Na ukasema na ushaje serikali. Sawa. Kwa hiyo bodi ya ligi inachotakiwa kufanya wafuate kanuni na sheria kama inavyotakiwa. Lakini hata wewe ukusema bodi ya ligi wafuate kanuni na sheria, hao Yanga na Simba wenyewe bado wanavunja sheria. Unaelewa? Sababu kuna watu hapa, niseme tu nitaje wazi, Yanga washawahi kuchezesha timu, hawana timu ya vijana kwenye ligi hii na sio kanuni na sheria, na bado Yanga akacheza ligi nzima msimu. Yanga amesajili wachezaji 13, kanuni 12, na bado mtu akacheza kwenye ligi hii Kisinda tunamjua sisi. Mbona Yanga yote hataki kuhoji? Sawa. Ndio maana mzee Magoma juzi akauliza Yanga kama kweli angekuwa na sheria walitakiwa hoji vitu ambao vya kueleweka, sio wazee wanakaa sema tucheze tucheze. Sawa. Haya mambo hao ndio maana nikakwambia hao ndio wanatuambia mpira wetu. Sawa. Kuna vitu vya kufuata. Kama Yanga kweli angekuwa wazee wale wanadai vitu vya maana, wangeenda kudai uwanja kwa injinia, bwana mwaka wa 4 unaondoka uwanja hatuna. Sawa. Vyo vitu vya kudai vya point vya maana. Sio wanakaa tu eti oh tucheze tucheze bila sababu yoyote. Ndio maana akamwambia tucheze kwanza wakati uchunguzi unafanyika. Haiwezekani sisi tukasubiri uchunguzi ufanyike. Ndio ukimalizika miaka miwili mitatu, uchunguzi hauna guarantee kusema tutamaliza mwezi wala mwakani.
Sasa
Kwa hiyo tusubirie ligi tusimamishe, tusubiri sisi mpaka huko mwakani. Ndio maana alipoenda kasi wakawatimua, akawaambiaje kasi? Nendeni mkakae na bodi ya ligi myazungumze yaishi. Yanga alipofika hapa kauli yao waliotoa ya mwisho sasa walisemaje? Kwanza sisi hatuchezi wala tuende kukaa nao bodi ya ligi, kwanza tuna imani nao, kisha hatufanyaje? Hatuchezi. Inakuwaje kwanza una imani na watu, alafu kuna mechi bado tunacheza. Nataka ugomee mechi zote. Bwana mimi siwezi kucheza mechi zote, sina imani na hawa watu.
ndio hicho ambacho amekisema sasa hivi kwamba hawatocheza mechi yoyote yoyote kuanzia yani
Sawa. Hawazi yoyote. Kwa sababu hawana imani na bodi ya ligi. Ndio maana nakwambia hao ndio watu ambao wanataka kutuharibia mpira wetu. Kwa sababu gani? Wale bodi ya ligi wamechaguliwa na vilabu vyote. Huwezi kuwa mtu mmoja wewe ukatoka huko toka huko ukasema eti oh mmoja. Hao wamechaguliwa na watu wote, yani wamechaguliwa na vilabu vyote. Wasubiri uchaguzi unaisha, kesho kutwa nani ligi zinaisha. Wasubiri wakienda kwa nani kwa vikao kwenye bodi ya kita isha uchaguzi ukishafanyika mwingine wafanyaje? Wanafutilia ambaye wanapiga kula tu. Mimi nakumbuka juzi kati hapa kabla ya sakata ile ilianza Simba na Yanga, sawa. Alitoka nani huyu nani kiongozi wetu? Kiongozi wetu wa Simba nani Mangungu, sawa. Akasemaje bwana kama vipi nani Karia aendelee, sawa. Na engineer akaunga mkono, sawa, kweli afanyaje? Aendelee bila kufanyaje? Bila kuchaguliwa. Kwa maneno wanamkubali yule mtu, sawa. Baadaye tena baada ya chokochoko hivyo sasa wanasema hawana imani nao. Hivyo una imani na bodi ya ligi miaka mitatu unachukua kombe. Alafu leo hivi kwa mechi moja ndio una imani nao. Kama sio wanatudanganya. Nakwambia Yanga ndio anataka kutuharibia nini? Mpira wetu. Unaelewa? Kuna vitu vingine tu vya kuongea vya kumaliza. Haya mambo angekaa wacheze mpira sasa kama kuna kesi inaendelea. Ndio maana kasi waliwaambia. Sasa hata kama una ugomvi na mchezaji, mchezaji ataendelea kucheza, sheria zitafuatwa. Sasa kwa nini Yanga hataki kukubali hiyo? Kila akisongea wanaruka huko. Sasa hivi sasa wameondoka kwenye mpira, wamekuja tena kwenye kesi ya nje ya uwanja. Tuna madai nini? Vitu ambavyo havieleweki. Sawa. Kwa hiyo hawa ndio wanatuharibia soka kiufupi. Unaelewa?
Sawa bwana, mimi nimekuelewa bwana.
Umeelewa?
Unasikia hawa ni mashabiki kutoka hapa Mabibo Mwisho, mashabiki wa Simba, lakini ni mashabiki wa mpira wa Tanzania, na wote wamezungumza jambo moja kubwa, ni kwamba maslahi yao makubwa ni mpira wetu uweze kwenda vizuri. Mzee wangu hapa amezungumza kwamba sheria na taratibu zikifuatwa, haya ambayo tunayazungumza hii leo hatutayazungumza tena. Lakini ndugu yangu hapa naye sambamba na wote kwa ujumla wanahitaji sheria na taratibu ziweze kufuatwa ili haya tunayozungumza leo hii yasiweze kujitokeza tena. Namalizia kwa kuwauliza maswali yangu ya mwisho tu, wote watanijibu swali langu. Tanzania tunafeli kwenye kuleta ubingwa wa Afrika, sio shirikisho wala sio ligi ya mabingwa. Lakini tu sio kufeli tu kwenye kuleta ubingwa, hata timu zetu zinazoshiriki ni chache, ni Simba, Yanga, nao wakijitahidi sana robo finali, nusu finali kwenye hatua ya ligi ya mabingwa, robo finali ndo watu wanaishia sana. Tunafeli wapi na nini tukifanye, mzee wangu? Yanga ambayo tunaipigania leo hii unayosema wewe ilete kombe hapa la Afrika.
Kufeli tunakufeli ni kutokuna ushirikiano kati ya Yanga na Simba, mashabiki wao, kuanzia mashabiki mpaka wachezaji, sana sana mashabiki hawana ushirikiano. Hivi vitu vinahitaji ushirikiano. Kwa mfano Simba anacheza, Yanga baadhi yao nasema huyo anashirikiana na mpinzani. Yanga anacheza, mashabiki wa Simba wanashirikiana na mpinzani. Unategemea hapo kuna kombe litabaki? Halitobaki kwa sababu ya kutokuna ushirikiano. Mashabiki wa wa Simba na wa Yanga. Tukija kwenye nchi nyingine wanakuwa na ushirikiano. Timu ya nje ikifika, wao wanashirikiana na timu yao ile ya nchi ile kuhakikisha. Kwa mfano kama Misri wameshirikiana na kombe limebaki Misri kwa ajili ya ushirikiano wao, lakini sisi hapa hakuna, tuna Uyanga na tuna Usimba, uko vibaya. Lakini kama tutaondokana na mambo ya Uyanga na Usimba, makombe yatakuja hapa, yatabaki hapa.
Kwa mzee wangu, wewe uko tofauti na kile kilichofanyika na msemaji wenu pamoja na baadhi ya mashabiki wa Yanga kuwapokea na kuwasherekea Berkane.
Ndio maana mimi ninachohitaji ni ushirikiano, pande zote mbili zishirikiane kwenye mechi za kimataifa. Tuwekane upinzani kwa mechi zetu za ndani, lakini tunapokuja kwenye mechi za kimataifa tuwe na letu moja, kubakiza kombe hapa nchini.
Sawa sawa.
Nchi hii itaendelea.
Sawa sawa. Mzee wangu, wewe umeutazama mpira kwa muda mrefu, ni miaka mingi sana watu wamekuwa wakilia wakihitaji kombe la Afrika. Je, unadhani nini kifanyike ili timu zetu za Tanzania ziweze kuleta kombe la Afrika?
Sisi mpira wetu unakuwa, lakini unapozungumzia klabu bingwa ama shirikisho, kitu cha kwanza ni uwekezaji kwenye sayansi ya mpira, kwa maana ya kwamba swala la miundombinu, ushindani wa ligi, bado watu wa kaskazini wametuacha mbali. Swala la mashabiki nje ya uwanja, hicho ni kitu kingine. Ndio maana unaweza kukuta mahali ukashinda kama ni matokeo tu dakika 90, lakini kimsikia uhalisia wenzetu wa kaskazini wamewekeza kwenye mpira kweli kweli. Kwa hiyo sisi tunahitaji kuendelea kuwekeza, sio Simba na Yanga tu, tunataka tuwekeze kuanzia kwa wachezaji hizi timu za chini kabisa, kwa sababu hata mafanikio ya timu za wenzetu, hawa wachezaji ambao ni professional player wanakuongezea nguvu, lakini utakuwa na wachezaji wa ndani ambao umewatengeneza wa kwako ili wakupe spirit ya kweli. Ndio maana timu za Kiarabu karibu nyingi utakuta wachezaji zaidi ya 8 au 9 ni wa kutoka kwenye taifa husika. Kwa hiyo hiyo nafikiri ndio msingi. Kwa mataifa ya Ulaya ni tofauti, wao wameshapiga hatua nyingine kabisa, wao wako duniani. Kwa hiyo sisi tunajivuta vuta, ila kimsingi tunahitaji uwekezaji kwenye soka, tuachane na mambo yale ya nje ya uwanja.
Kwa maana hiyo wewe kwa kauli yako ni kwamba tunahitaji kuwekeza sana kwenye wachezaji wa ndani kuliko kwenye kutumia wachezaji wa nje. Sawa sawa. Ndugu yangu nije kwako. Simba ameingia fainali msimu huu. Kombe limeliona kwa macho yetu likiwa katika ardhi ya Tanzania na tukaliona likiwa linaondoka. Nini tukifanye?
Mara pili.
Nini tukifanye ili kombe lisiondoke tena?
Yaani kwanza, yaani cha kwanza sawa, tusajili wachezaji wenye quality kubwa. Si Simba sio kama labda Yanga ituhujumu kama wanavyodai watu, sawa. Simba iliangushwa na quality ya wachezaji. Unaelewa? Takiwa tuwe na forward tulikuwa hatuna. Sawa, kuna vitu vingi ambavyo vilipungua. Lakini na imani Simba tukiongoza pale wachezaji watano sita, tuna imani mwakani tena tukafikia finali hata klabu bingwa. Channel tuna kocha mzuri, tuna wachezaji baadhi wazuri. Lakini quality tuangushe. Ama mambo ya kusema sijui nani ka nani ka mechi sijui hatujashirikiana. Piramidi kachukua kwamba hajashirikiana na mtu. Channel bana. Alikuwa na quality ya wachezaji ndio maana akachukua. Kwa sababu huwezi kupata forward kama ile usichukue kombe. Channel. Kuona forward Mukwala na Ateba bado wale hawatoshi. Simba ilikuwa na timu nzuri. Yaani ukiwa na timu nzuri haihitaji kushirikiana tena na mtu. Huwezi kushirikiana na mtu huko huko kwa ajili ya kushirikiana naye.
Sawa.
Sawa.
Sawa, wewe pale Simba ni mchezaji gani unatamani aje ili msimu ujao tuletee kombe la Afrika tena klabu bingwa?
Mimi kusema tutaleta kombe la bingwa kwetu tutakuwa tunadanganyana. Sawa. Hatuna wachezaji hao.
Hatuwezi. Ndio nakuuliza ni wachezaji gani sasa sisi tuwalete?
Hatuwezi. Sawa.
Yaani kwamba bwana Simba akisajili 1 2 3 4 5 6 hapa tunachukua ubingwa.
Labda naweza kutajia kwa namba, nikisema mchezaji fulani nitakudanganya. Labda nikutajie kwa namba. Tajika namba 10, namba 9, sawa. Na mabeki wa pembeni wawili ambao wanaweza kumpokea Shabalala na Kapombe, sawa bana. Ehe, yani hawa wachezaji watano tu. Simba tunaweza kufika nusu mpaka finali. Channel. Lakini quality ya wachezaji bado sasa hivi. Tupo tungekuwa shirikisho ama mapema mwakani ungetuona tena kule finali tena. Channel. Kwa hiyo mimi nachoomba klabu yangu ya Simba isajili wachezaji wazuri.
Ndugu yangu mwana Yanga, ni matamanio yako makubwa sana kuona timu yako inachukua ubingwa wa Afrika. Nini tukifanye Yanga pale tupige paredi kubwa la ubingwa wa Afrika? Nini kifanyike?
Mimi siwezi kwenda mbali sana, kama alichozungumza mwenzangu hapa, ni uwekezaji tu ambao unaohitajika kwa hali ya juu. Tuwekeze kwenye soka kuanzia chini huku.
Umeona? Hawa wenzetu mpaka wanapata mafanikio yote hayo, sio kwamba wamekurupuka. Na wao walijipanga tangiepo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni sisi wa Tanzania tuwekeze sana katika soka kuanzia ngazi za chini. Naamini tukifanya hivyo miaka ijayo tunaweza tukaleta kombe hii.
Sawa sawa. Namaliza na ndugu yangu hapa Chuga Chalia Ara. Bwana Chuga, nini tukifanye Simba aweze kukuletea kombe la Afrika lolote lile? Nini tukifanye?
Mimi nina mawazo tofauti. Before Simba kufanya, kwanza Kafu akiamua kukupa au kombe linaenda ukanda fulani, sasa hivi tunapeleka kombe ukanda wa Afrika Mashariki. Kafu akiamua kutupa kombe, si tunabeba. Mimi naamini hata ile mechi ya Yanga na MC Alger ambaye alifungwa nyumbani 2-1. Kule away kama angekuwa favor, Yanga alikuwa anaweza kuchukua kombe kule kule. Lakini Kafu hawakutaka sababu muda wetu bado, sisi ndo tunaenda kukua. Sijui umenielewa? Simba sisi tunacheza hapa, sisi tumescore goli la pili. Kuna VAR, refa kwenye VAR hajaenda. Basi sawa, refa hajaenda kwenye VAR, tuchoreni tuone offside ya Mukwala ilikuwa wapi. Lakini kwa kuwa Kafu hawakuamua kombe kuja kwetu, tutasubiri. Yanga anatakiwa kumtoa Mamelodi South Africa, goli la Aziz Ki. Lakini goli lilipigwa pini lile likawa sio, lakini lilistahili kuwa goli, kwamba Mamelodi alikuwa anaenda nje pale kihalali, kwamba Yanga anaenda nusu klabu bingwa, lakini Kafu akaona hapana, Yanga anaenda kuchukua nini, bado muda wake, wewe Yanga arudi, Mamelodi nenda. Kwa hiyo before uwekezaji wa Simba na Yanga, kwanza Kafu akiamua kutupa makombe, yani ikifika wakati wetu sisi tutapata. Yani mfano kama TP Mazembe, yule Moise Katumbi ka struggle miaka 9 mpaka akakuja kupata kombe la kwanza la klabu bingwa miaka 9, na sio kwamba alikuwa hana hela, alikuwa ana hela na ana wachezaji, lakini ka struggle, utatolewa kwa figisu, utatolewa kwa nini, utatolewa kwa nini, utalalamika, lakini mwisho wa siku hamna ulichokipata. Umenielewa? Kwa hiyo wewe, sisi, mimi naamini Simba before uwekezaji tuwekeze, tununue wachezaji waliokuwa bora, tuwe na academy zilizokuwa bora, tusajili wachezaji walio, hata kama sisi kupata grade 1 ya mchezaji kwa hapa Afrika ni ngumu kutokana na hela hatuna. Sisi tutachukua wachezaji wadogo size ya kati, tutawakuza, watatunyang'anya hela kubato nao nginja nginja na wale wale grade 1. Sisi tunaweza bro, kubato nao tunaweza kubato nao, lakini changamoto inakuja Kafu wameamua sisi tuende, wameamua tubebe. Mimi naamini msimu jana Yanga alicheza klabu bingwa na Mamelodi, mimi niko na Ahli Misri. Mimi naenda Misri kipindi cha pili, refa anakuja anasema VAR haifanyi kazi. Ukijiuliza kwa nini umeme upo, kwani VAR haifanyi nini? Haifanyi kazi. Lakini wanajua VAR ikifanya kazi inaweza ikatokea penalti hapa, tukimpa Simba akiscore goli moja, goli la pili kupata itakuwa rahisi, Ahli nje, mara kule Mamelodi nje. Wanaona hizi klabu kubwa zote zinafanyaje? Zimepotea. Sasa hivi angalia, zamani ukanda wa kaskazini zilikuwa kwenye hatua ya mtoano, wanatuletea Ahli hapa, wanatuletea Pyramids, Simba na Yanga. Kwa kuwa tulikuwa tujawekeza, hatuna nguvu ya kubato nao, wanatutoa. Lakini sasa hivi hatua ya mtoano sisi Ahli apewi Simba broza, Ahli yule sijui Piramidi Zamalek apewi Yanga, sababu wajua tukimpa Zamalek Yanga anatoka, tukimpa Ahli Simba hatua ya mtoano, Ahli anaweza akafanyaje? Akatoa kutokana na uwekezaji wao. Kwa sisi tunapelekwa magharibi, wao wanapewa timu mchele mchele, wanafuzu robo nusu finali, wanaenda. Sijui umenielewa brother. Kwa wale ukiangalia ukanda wa kaskazini wanahamishwa hamishwa, yaani timu zikikua zikiwekeza wale huwa wanahamishwa hamishwa. Yaani kama sasa hivi Piramidi atapewa JKU, kama msimu jana sijui kapewa JKU. JKU uwezo hana. Kacheza naye game zote Misri, kamlipia kila kitu, kapiga 6 kapiga 7. Mechi ngumu kaja kutana nao hapa na Azam. Hapa katoka na Azam bila bila, kaenda kashinda moja kule Kimangoto, kamtoa Azam. Piramidi, muangalie Ahli timu ambayo anacheza nayo. Anapewa timu zote vile hali, lakini wewe utapewa mtu wa magharibi ambao unaweza kufanyaje? Ukapata kweli game tough, game ngumu. Lakini wao sasa hivi eti mtu Waarabu wakae wapange ratiba eti hatua ya mtoano, hata kama waanzi raundi ya kwanza, raundi ya pili, Ahly na Simba, Pyramid na Yanga kufuzu hatua ya makundi klabu bingwa, utakaa uone kwa sasa hivi. Au Mamelodi sijui usikie Kaskazini kapewa Mamelodi Sundowns, sijui kapewa Kaskazini mwenzake labda mkubwa experience au na experience kufuzu kuingia robo finali, uone. Sababu unajua huu ukanda wa huku sasa hivi vilabu vimefanyaje?
Mwekeza.
Vimekuwa, vimewekeza, wana wachezaji ambao wanaweza kubatwa na sisi. Kwa Ahly akitoka hatua ya awali kwao ni hasara, sababu wale wamewekeza kwao.
Hasara kwa
Zamalek akitoka hatua ya awali au Mamelodi kwao ni nini?
hasara.
Ni hasara. Kwao cha kwanza ni CAF wakubali kutupa sisi nafasi, alafu cha pili watu wachie kwenye uwekezaji sisi.
Bwana mtazamaji wa RTV pamoja na Coco TV, bila shaka umewasikia vizuri kabisa ndugu zangu. Swali letu la mwisho lilikuwa ni swali la namna ambavyo tunaweza tukalileta kombe la Afrika katika nchi ya Tanzania. Ndugu yangu anasema tuweke uwekezaji, mzee wangu anasema ushirikiano wa sisi wenyewe, lakini uwekezaji anaudai, uwekezaji anaudai. Lakini ndugu yangu Chuga ameenda nje kabisa. Yeye anasema kwamba CAF akihitaji tutapata, na ametupa ushahidi wa kutosha. Sasa kazi yako ni wewe kutuambia hapa kwenye comment hapo chini, tuambie wewe unadhani ni kipi ambacho kinaweza tukakifanya ili tuweze kupata kombe la Afrika. Malizia
Mimi bana nataka niambie mashabiki wa Yanga msimu huu kuchukua ubingwa mpaka wamkabe Elie Mpanzu Volcano ndo atapata ubingwa.
mzee, mjibu huyo, mjibu mwanao.
Anasema
Anasema kwa kumalizia, lakini kidogo tu, kidogo. Anasema Chuga kwamba ili mpate ubingwa lazima mumkabe Elie Mpanzu.
Mpanzu ni mtoto mdogo sana.
Basi mzee anamaliza kwamba Mpanzu ni mtoto mdogo.
Kama anakuja.
Sawa.
Mpanzu.
Bwana anasema Mpanzu sio kitu, lakini hizi ni kuchagiza na kuendeleza utani wa jadi ambao unapatikana ligi kuu yetu. Jina langu ni Gift Mario, lakini kwenye michezo ananifahamu kama Wonderkid. Endelea kusalia hapo hapo kututazama. Usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube, TikTok, Twitter ambao kwa sasa inafahamika kama X. Tulia hapo hapo.
Jamani,
Bwana, shukrani sana. Naam. Bwana ndugu yangu.
mwanahabari.
Anko wape.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.